Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Bukoba salama. Pia tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tumekuja Bukoba kwa ajili ya kuzifuata alama tatu muhimu.
Nassoro, ulipita Kagera Sugar na ulikotoka, kuna ugumu gani kukutana na mechi namna hii ambayo kukutana na wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wanakufahamu?
Na kwanza tunaheshimu Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina walimu wazuri. Pia mchezo utakuwa mzuri na mgumu kutokana na kikosi chao, lakini sisi tumejiandaa vizuri na tumekuja kuchukua alama tatu.
Cholo, wewe ni moja kati ya wachezaji ambao akipata nafasi ndani ya kikosi anaonyesha ubora wake. Kesho anakwenda kucheza na wachezaji ambao tayari uwanja wa Kaitaba unaofahamu vizuri na kuna wachezaji ushacheza nao. Je, kuna kitu ambacho unatamani mwalimu aweze kupa nafasi aweze kuwaonyesha wachezaji wa Kagera Sugar kwamba mimi nilipita hapa na sasa hivi nipo katika timu fulani?
Kwanza tumuombe Mungu tuamke salama, na kuhusu kupata nafasi hilo ni swala la benchi. Kwa hiyo tuachie benchi tuone tamkaje na tapangaje. Kupata nafasi taonyesha kile ambacho tuko nacho.
Kama wachezaji, kampeni yenu ya pointi 9 katika kanda ya Ziwa mmejiandaaje? Tuambie, ni michezo migumu ambayo mnakwenda kukutana nao. Ukiangalia Kagera Sugar timu ngumu mnakutana nao katika ardhi yake ya nyumbani. Kama wachezaji, nini ambacho mnaambiana ukiachana na psychological ambayo mnajengwa na kocha?
Kama ulivyosema, sisi tumejiandaa kuja kupata alama tatu ndani ya Kaitaba, na kanda ya Ziwa tumejiandaa kuja kuchukua alama 9. Kwa hiyo toka tunavotoka huko tunajua kwamba itakuwa michezo migumu kwa yote ili tupate alama 9. Kwa hiyo tumejiandaa kupata alama 3 kwanza Kaitaba, na huko kwingine tutaangalia. Inshallah.